Macho tatizo hilo analosema limewahangaisha kwa muda mrefu sasa. Mwanahabari wetu Ahmed Hussein anaarifu kwa kina.
Ndio taswira unayokumbana nayo katika mtaa wa Orda mjini Mandera. Wakazi wakahangaika kung'ang'ania maji licha ya kutembea kilomita zaidi ya 18 kutafuta bidhaa hiyo adimu. Hii ndio imekuwa hali yao kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita.
Na ile unaona hapa ndio vile ndio unapigana hapa. Angalia vile nilivimba hapa uso ndio vile nilipigwa hapa. Kwa saa hizi sio juu ya maji hapa ndani, si ndio? Si nilipigwa kama hizi. Kwa hivyo shida kama hizo ndio tuko nazo tukiwa watu wa hapa Odha.
Wenyeji sasa wanahofia kuwa huenda pia wakapoteza mifugo wao ikiwa hali itasalia ilivyo. Binadamu pamoja na mifugo wengi hutegemea kisima hiki kimoja eneo hili, hatua inayopelekea msongamano mkubwa na hata majeraha kwa wanaochota maji. Wakazi sasa wakilalama kuhusu barabara mbovu ambazo zimetatiza uchukuzi wa malori yanayopaswa kuleta maji ya kununua katika eneo hili.
Njia hakuna, barabara haipitiki. Kama inapitika hata ni hakuna barabara mzuri ambao magari zinatembea.
Tunataka kupata maji kwa ile nani, kwa ile tunakomboa ndio hili tupate maji, hakuna mahali yatapita, njia inakatika. Kwa hivyo sasa shida ile uko nayo ndio ni maji zaidi, barabara mbovu.
Wenyeji sasa wameshtumu vikali serikali ya kaunti kwa kutowajibika na kuitaka kuwajengea mabwawa ya kuhifadhi maji ili kuwaepushia masaibu hayo siku za usoni.
Lakini hakuna mtu anatambua sisi, wala serikali, wala mjumbe, wala kansela, wala chief. Hakuna mtu wote ndio inashughulika na sisi, tunashughulika na Mungu peke yake.
Sasa tunaomba serikali kuu watusaidie, hasa ma MCA na MP ambao zile watu wamechagua hapo juu, watu wanapigana juu ya maji.
Waziri wa maji kaunti hiyo Mohamed Omar amekanusha madai hayo na kuwahimiza wakazi kusafirisha mifugo wao hadi kijiji jirani cha Arabia ili kupunguza msongamano.
There is shortage. The water that is there may not be enough for both human and livestock because that area has a lot of livestock. For one thing, the community wants to concentrate a lot of livestock on these few low-yielding balls, which creates a lot of crisis for them.
Huku hali ya ukame ikiendelea kuzidi, ni matumaini ya wakazi kuwa serikali italeta suluhu mwafaka kutatua suala la uhaba wa maji katika eneo hilo. Ahmed Hussein, Runinga.